Ukereketo wa wagombeaji wa tikiti ya ODM ya ugavana wa Mombasa haufichiki na unaongezeka katika mitaa tofauti ya kaunti hii. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharrif Nassir, mfanyibiashara Suleiman Shahbal na naibu gavana William Kingi wamekuwa waambaji ngoma katika kinyang'anyiro hiki, kwani kila mmoja anavutia ngozi upande wake.
Na mimi nakwambia the more the merrier, wacha waje zaidi na zaidi na zaidi.
I'm ready for nomination. You should ask this question to my opponents who've never faced a nomination and who have a nomination certificate delivered home to them. That's the question you should be asking them, not me. I'm ready.
Kama hawa viongozi wetu ambao wako viongozi wa juu wasionekane wanapendelea candidate mwingine kuliko wale wengine, manake hiyo ni tayari ina interfere na ile nomination process.
Mwenyekiti wa tawi la Mombasa la chama cha ODM Hamid Hamis amesema hakuna mwaniaji yoyote atakayependelewa.
Tumezungumza na National Election Board, wametuahidi ya kuwa nomination process pia itakuwa free and fair na yenye kuridhisha wakazi wa Mombasa.
Hamis amesema chama kitaweka wazi ni mfumo gani utakaotumika katika mchujo huo, lakini wagombea nao wanasema ni sharti mfumo huo ukubalike na pande husika.
Through the National Election Board kutakuwa na utaratibu wa namna zile nominations zitakuwa conducted.
Ni party ije wazi, chama chetu iseme kwamba method fulani itatumiwa na tujulishwe kwa mapema, so ndio tuweze kujipanga.
Chairman wa ODM ni D. Niko na imani na yeye. Mimi naamini kuwa ni mtu ambaye anataka kuleta uungano kwenye mji.
Hata hivyo, anakubaliana kuwa atakayeshinda aungwe mkono na wote.
Mtu akimaliza nomination isipomwendea upande wake, tunamwomba tu ya kuwa asihamehame.
Kama nominations ziko free and fair, kama zinaonekana kuwa ziko na za haki, naona hakuna shida sisi ambao wale ambao watakuwa wamepoteza kusupport yule ambaye amepata.
Swala la vurugu katika mikutano ya hivi majuzi limeibua hofu na chama sasa kinawataka wanasiasa wakomeshe fujo.
Viongozi wote ndani ya ODM na Azimio, hususan ODM, wa refrain na mambo ya violence, wajaribu kucontrol wafuasi wao, na wao wenyewe viongozi pia wachunge ndimi zao.
Huku tikiti zikipiganiwa, wakazi wa Mombasa wanasema wataangalia yule atakayeweza kuboresha sekta ya afya, hasa katika kukomesha migomo ya mara kwa mara, kuimarisha uchumi na kuhakikisha vijana wanapata ajira.
Yule gavana tungetamani kumchagua ni yule gavana ambayo kwamba yuko na manifesto ambayo inaweza kuresonate na mwananchi wa kawaida. Tunamtaka gavana ambayo anaweza kuja na policy ya kufanya kwamba hata kufanya biashara kwa vijana ama kufanya biashara kwa mtu yote Mombasa inakuwa rahisi.
Tungependelea wananchi wampigie kura yule ambaye wana imani atakuwa akizingatia manani ujenzi wa Mombasa.
Frederick Kai, K24, Mombasa.